Tupo kwenye red carpet za fainali ya BSS kwa msimu wa 11 kwa mwaka 2020-2021 na hapa red carpet wanapita watu tofauti tofauti. Huyu mwamba kama utamkumbuka, wakati wanafanya usaili kwa hapa Dar es Salaam, aliingia kwenye usaili na akiwa ndani ya jeneza, na tulizungumza nao akaeleza kwa nini wanafanya vile. Leo tena ameingia, yuko na msalaba, amebeba, yani amefungwa kwenye msalaba. Kwa nini? Imekuwaje? Tuko naye brother, mambo vipi?
Poa poa brother.
Pole.
Asante sana.
Wewe una matukio magumu sana wewe.
Jamii inahitaji vitu vigumu ili iweze kuelewa kirahisi. Yeah.
Maana yake hii ni nini?
Maana yake ni ukombozi wa vijana. Mimi ni kijana ambaye naumia na vijana wenzangu ambao wanapitia matukio makubwa sana katika jamii. Pengine vijana wangekuwa na uwezo wa kufanya sanaa, kuonyesha vipaji vyao, lakini wengine wanatumbukia katika uhalifu na mwisho wa siku wanapigwa, wanachomwa moto. Kwa hiyo mimi nimekuja na ishara hii kama ukombozi. Najua kwa wale ambao wanafuatilia mambo mengi wanajua ishara hii inamaanisha nini, ni ukombozi. Kwa hiyo mimi nimebeba ukombozi huu kuwakomboa vijana wenzangu ambao wanapitia mengi sana katika jamii.
Wewe hukubahatika kuingia kwenye hii top 6 ambayo leo ndio inaingia finali, si ndio?
Mimi sikubahatika, lakini nimeshukuru uongozi wa Bongo Star Search umenichagua kuwa best duet, mtu ambaye nilishirikiana vizuri katika group la Ommy Dimpoz. Kwa hiyo nitakuwa natumbuiza ndani pia na nitatumbuiza vizuri sana, naamini Watanzania watafurahi show yetu kama walivyofurahi mwanzo.
Sawa. Kwa hapa wewe ni ukombozi, unawakomboa vijana wenzako ambao wanapambania.
Vijana wenzangu ambao wanajua wako katika harakati zao za kujikomboa labda kiuchumi, lakini wanatumia njia ambayo sio sahihi, ikiwa ni pamoja na uhalifu, kuiba, kukaba. Na kama nilivyoeleza mwanzoni kwamba machungu haya yalianza baada ya kijana mwenzangu ambaye alikuwa ananisupport, kijana mwenzangu ambaye alikuwa anapenda sanaa yangu, baada ya kuuliwa na vijana wengine. Iliniuma sana, nikaamua nifikishe ujumbe kwa kiasi hiki. Kwa hiyo naamini vijana wengi sana watakomboka kupitia njia hii.
Maneno haya yameandikwaje? Tumsomee mtu. Yameandikwa sio rahisi.
Sio rahisi kuiona dhahabu katika mawe, katikati ya mawe. Asante BSS. Thamani Empire. Thamani Empire ni hao wanangu ambao wamekuwa wakinisupport sana, ni hao ambao wako wakihangaika bila kipato, bila nini, kujichanga ili waweze kunifikisha hapa nilipo. Nawapenda sana sana sana.
Mwamba, kwa nini mmeamua kuwa na ubunifu wa namna hii? Nyinyi ni watu ambao mnaingia na matukio ya kutishatisha, wakati huyu ni mwimbaji.
Ya, huyu ni mwimbaji lakini lazima tuwe na creation ambayo itamfanya mtu asogee kwa ajili ya kutazama. Kwa sababu hii ni platform ambayo lazima mtu ashtuke kwanza kwamba kinafanyika kitu. Kwa kama tunavyoona wenzetu, iwe nyimbo iwe nini, lazima iwekewe video ambayo ina content fulani ambazo lazima mtu imhamasishe kuzitazama. Kwa maana katika hili tuka create kitu ambacho kitamfanya mtu asogee, kwa nini hivi? Na ujumbe wetu ukiwa tumeutumbukiza humo ndani. Mimi ni kaka yake, mimi nafanya mambo ya movie na pia ndo designer na design vitu kama hivi hapa. Kwa hiyo nimetengeneza hivi, naamini kabisa alichonacho ndani ni kikubwa. Sina namna kuweza kukionyesha kwa sababu uwezo wangu sina chochote, lakini nina uwezo wa kufanya kitu ambacho kitawahamasisha Watanzania kuweza kumsaidia.
Imetumika sanaa ya namna mbili, sanaa ya mambo ya maigizo, na huyu pia ni mwimbaji, yani ni msanii pia. Brother ameamua kuonesha sanaa kwa mdogo wake ambaye anafanya kipaji cha uimbaji. Ndani kuna burudani, si ndio?
Yes, ndani kuna burudani kama tumemuona dogo hivyo kwa anafanya, na nakubali sana BSS kile alichokifanya, mimi naamini ni kitu kizuri. Kitu tulichokuwa tunakitafuta ni kupata njia ya kuweza kuonana na wadau, kwa sababu BSS watu wanaitafakari kama ni sehemu ya kwenda kushindana kwa ajili ya pesa tu. Hii ni platform kama platform zingine ambayo inaweza kumfanya mtu akutane na watu, kwa sababu wao wanakuibua ili uende ukaonane na watu ambao wanakuza vipaji. Basi mimi naamini kabisa kwamba Watanzania watakuwa wamemuona, na kuna watu ambao wanatamani kuwashika vipaji watakuwa wamemuona. Yes.
Bana, mimi maana tuingie ndani alafu tuwaone vijana wataenda kufanya nini, kwa sababu ni AYO TV, millardayo.com, tuko hapa. Hakika utaona kila kitakachojiri. Asante, naitwa Vidox.